Katika moja stories zilizopita nimezungumzia Diamond alivyoweka video ya Mwijaku akicheza ngoma yake hiyo na akifurahia kabisa, na ikaonyesha kwamba kumbe nyuma ya pazia hawa jamaa wanaenjoy tu ngoma za Diamond, pamoja na kwamba akimzungumzia Mwijaku amekuwa akimponda sana Diamond. Lakini pia kwa upande wa Baba Levo naye vile vile ameonyesha hii kwa Harmonize, ambapo kama unafahamu ni kwamba hapa kati Baba Levo amekuwa akimrushia maneno makali sana Harmonize. Sasa weekend hii kulikuwa kuna ufunguzi wa duka moja kubwa la simu huko Dodoma, ambapo walialikwa mastaa mbalimbali ikiwemo Baba Levo, lakini vile vile Kajala. Katika sehemu moja, hii ni video imewekwa na jamaa zetu wa Rick Media, inamuonesha Kajala akiwa amekaa kwenye kochi, makochi meupe fulani mazuri, halafu Baba Levo akiwa na cup yake, kikombe chake cha chekundu akisip kinywaji pale. Wimbo unaochezwa ni wa Harmonize, anajikosha, mapiano ile ya kwanza kabisa kuifanya. Unaona namna ambavyo wote wanaenjoy hapa ngoma hii, na unaona kabisa kwamba Baba Levo yuko anapata vibe ya anajikosha. Hiyo ni video ambayo Harmonize ameichukua na kuipost katika page yake ya Instagram na kuandika "Thank you my brother Baba Levo and big sister Kajala", akaweka emoji ya kushukuru Pure Music. Comments nyingi sana kwa sababu ya jinsi ambavyo amemuita kwanza ex wake Kajala big sister. Ray C ameandika nchumali bana, unajikosha wewe, big chicha ndo nani chacha. Kuna huyu anasema makubwa ama kweli dunia uwanja wa fujo. Okay, huyu anasema hapana, nakataa, hizi sio akili za Baba Levo. Mwingine anasema big sister wetu, yani hapa Harmonize ndo unanichoshaga, ameandika mmoja. Kakuwa sister tena, big sister au mtalaka wako, mwingine wewe kamwambia. Kwa hiyo watu wamepigia mstari hilo neno big sister, na huyu anacheka kwa kumita Kajala big sister. Kumekucha na yeye leo amejisahau. So unaona hapa ni hali tofauti kwamba pamoja na kwamba Baba Levo amekuwa akimshambulia sana Harmonize, lakini bado kama ngoma ya Harmo ikichezwa sehemu, basi hawezi kuacha kuenjoy vibe ya ngoma hiyo, na hiyo ni kitu ambacho vile vile Mwijaku kakionyesha kwa upande wake kwa Diamond Platnumz. Kwa hiyo hawa jamaa bwana, wanapokuwa wanaongea tu hivi is part of the business, lakini nyuma ya pazia is all good. Nazungumzia hawa wasemaji wa Instagram. Mtazamo wako ni upi? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.